Angalia zaidi sana kwenye akaunti ya Nelly wangu hapa, wanasema eti ile akaunti huwa zaidi sana inaposti Washimuma tu, yaani wasanii wa Washimuma wakitoa ngoma wanapostiwa kule. Wewe hiyo ina kuaffect aye au ina affect community yetu aye?
Unajua kama ni mtu ambao kila mtu amesha depend kwake. Sasa hiyo kubagua is what's not good, but cha muhimu ni kile unatuambia, "Oi, mimi si support kila mtu, na support watu wa kwetu tu, watu wa tribe yetu." So kama wewe ni Mshimuma, welcome. Wewe kama wewe sio Mshimuma, you gotta go. You know what I'm saying? Jamaa tu anatuchana and he lets us know. So we don't have to look at him as our supporter. Yani it's good anatujulisha basi tujue nini. To understand what's going on kuliko ile anakuwa na post post hao watu wake tu, akishatuposti sisi inakuwa kama anaforsiwa, you know what I'm saying? That's not good, bro. Ni mtu ambaye tunaheshimu, tuna respect, you know what I'm saying, na tutaendelea kumheshimu maana amesha play yake part hata kama aache saa hizi. You know what I'm saying? But ukweli ndio huo. Jamaa atie tabia ya focus pia na kusupport wengine wasanii. Ndio.
Yeah, na ukiangalia tena huko swali lingine hapa inasema hivi, kama yeye ni kama ile page yake ni kama Mwijaku au Baba Levo siku hizi, kwa nini wanamripoti au wanaripoti akaunti zake kufungiwa?
Yeye ni Baba Levo Mwijaku wa bei ya jioni. Ya, yeye ni wa bei ya jioni. So yeye kimaanisha, of course he was building himself there, so he's not there yet. You know what I'm saying? So nimefungiwa kwa sababu watu wanaripoti sana. Na watu wakisharipoti sana na baada hajakuwa account ambayo iko hivi, of course that's gonna happen. But pia waliofanya hivyo ni mahaters though, because why you doing that shit for? It doesn't make sense. Yeah.
Na zaidi sana Afro Zaga ni like mtu mwenye alianza kitu kama cha mziki sehemu gani au ali get inspire na nani kuanza vitu kama hivyo?
Inspiration kipindi kile ni Baba Levo. And then my brother Sule just started making music, so ile pia ni motivate. 2015, fifth grade, nikaendelea. Na hapa sasa hii ndio ilikuwa yangu breakthrough hapa. This is how I got breakthrough, eh? Ilikuwa show fulani which was like at least my third, fourth show, yeah. I would say my first African show, maana ilikuwa kama ya African, ilikuwa sherehe ya vijana hapa Idaho. Kipindi kile watu wanacheka sana, yani vitu vya kuchekesha ndio vinaenda. So na mimi ikabidi niingie humo humo. Nikaenda perform, nikasema, "Oe, hakuna msanii bwana nizidi kuimba hapa Idaho," or something like that. Na ile watu walifurahiaga, wakapenda, kaenda. From there watu wakawa wanaangalia, "Oi, mbona wanatuchekesha huku huku, ngoma nzuri. Jamaa ngoma nzuri bana," na wanakuwa na listen to my songs huku akicheka, anaangalia muziki wangu huku akicheka. Hapo hivyo watu wanacheka sana, wananiona poa. And that's when me and RC tulimeet. Na sio tukumeet, maana ni mtu that has always been a part of my life. It just kipindi hicho jamaa iko focus sana na vitu vyake vya kifashion. Hapo ndio tulimeet sana, mtu ambaye anamheshimia sana pale. Jamaa kama mtu ambaye yuko karibu sana na mimi kipindi watu wengine hapendi. Jamaa kama mtu ambaye ananimotivate. Jamaa ananipeleka ma studio, tuna shoot clip za fashion, vitu kama hivyo. Kipindi kile anakuwa ananimotivate kabisa, kipindi kila mtu anacheka. Yeah. Sisi kafikia one day jamaa kan hit up, "Boy, nimepatia issue, get ready, siku fulani, time fulani tunashoot video yako ya kwanza." Hivyo nashangaa, what, video yangu ya kwanza, what do you mean? Tunaachana na mambo hiyo ya simu simu ya nini nini. Si unajua ile ngoma yako kwamba nipelekaga studio. Tunaenda kushoot video. Jamaa huko akalipia kila kitu, akaongea na director, mavazi, manini, kila kitu akaniandalia. Yaani ilikuwa bidi tu na pull up, nika pull up, jamaa akasimamia video nzima, tukashuti, tukashuti, tukamaliza, tukatoa. Na ndio ngoma yangu ya kwanza inaitwa Grinding, ambao watu walichukulia kwa uzito. Ile kwenda sasa ndo akaja watu wakaanza kunichukulia serious. Jamaa kanisaidia jinsi tutakuwa tunajibrand, jinsi tutakuwa na pale ndio kwangu breakthrough. Na ndio maana sasa tuna I'm Gone, tuna High Level, tuna Niongoze na Kizi Boy, tuna Bad man, tuna fine girl, you know? Yeah. Ila yule jamaa alinisaidia sana na ni mtu ambaye waga nitakuwa namuonyesha tu love and respect, you know what I'm saying? Always. You know.
Yeah, na ukiangalia zaidi sana kwa ngambo ya kudrop muziki yako, huwa inachukua muda gani? Mwezi, miezi 2? Sasa ah?
Mwezi tu mwezi, miezi miwili. Yeah, so mi nikishapita mwezi mmoja sijatoa, it's a have to kwa mwezi wa pili. Unless kuna project kubwa ambayo naandaa zaidi. Yeah. You know what I'm saying? But yeah.
Ngambo ya mashabiki zako, ngambo wako unajiona wanakusapoti vilivyo au wana off and on? Tapa, yeah.
Mashabiki zangu wale ambao wana off, let me tell you something, eh? Wale ambao wana off, right? Ni watu ambao wa either outgrow ama wanachukizwa. Maana ukiangalia mafans wa kwanza kwanza walikuwa watu ambao tunajuana nao. So hao watu kama wananijua kuona improvements fulani hivi, to them it's not normal, you know what I'm saying? Yeah, so that's how it happens. But kwa wale ambao wako on, watu ambao wanasupport kiukweli na kiundani, na ndio maana unaona mashabiki zangu ni watu wa damu, bro. I have, yani mimi na mashabiki wa damu, wa damu kabisa. So I think they're doing very great, they're doing what they're supposed to do. Maana wao ndio walinipush mpaka nifike hapa. You know what I'm saying? So they're doing great. The more days go, the more tuna add wengi wengi wengi, na bado, na bado tutaendelea. Ndio maana naitwa Z Nation au naita Z Babies. Unajua eh.
Yeah. Na ukiangalia kuna kipindi ya kimoja hivi, sijui wewe na Tay Brown, sijui kama alikuwa Tay Brown kama alikuwa nani, kama watu najua ni walikuwa mashabiki au tuambie ile situation iliendaje ile, eti kama wewe ndio ulimtoa Tay Brown nini vitu kama na hivyo. Utaweza ongelea?
Kwanza nyinyi media ni wachonganishi. Tay Brown ni ndugu zangu, ni ndugu yangu, samani Kiswahili.
Aha.
Tay Brown ni ndugu yangu. Sasa kama Tay Brown ni ndugu yangu, hakuna siku ambayo nisha kumuongelea mabaya.
Yeah.
Ila hiyo interview yenyewe mimi nicheki na shangaa, bro. Nyinyi mna force kabisa, mnamwambia sijui eti nisemaga mimi ndo nimemtoa kimziki, sijui nini. Fresh, mimi naye tulifanya ngoma. Na ngoma aliendaga, naweza nikasema ndio one of his best videos ama best tracks ambayo ilitokaga kaenda kwa ngambo yake. So naweza nikasema I played a part, right? But siwezi nikasema nilimtoa. Maana sijui safari yake, bro. I really don't.
Aha.
So nyie ndio mlikuwa mna force hayo mambo hayo hivyo. Ila at the end of the day, well, that's my brother. Yeah.
Yaani kwa ufupi tu au kumtoa,
Kifupi naweza nikasema niliplay part.
ya kumtoa kwa hakuwa na jina au ulimtoa alikuwa ashakuwa na jina?
Sehemu kadhaa, so unajua kipindi featuring kazi yake ni kutoana tu.
Aha.
So na mimi in another way naweza nikasema amenitoa kingambo ngambo ya nini ya kule kwao, ki yuta yuta or something like that.
Yeah.
You know what I'm saying? So na mimi naweza nikasema nimemtoa zaidi, maana jina yangu si unajua kidogo na yeye ni tofauti kidogo, you know what I'm saying?
Yeah.
So kule ambapo mimi najulikana nimemtoa, na yeye kule ambapo anajulikana nimenitoa. Yaani ni kama hivyo yani.
Yeah, kuna shabiki mmoja hapa anasema hivi, kuna siku unaofikiria wewe kutoa ngoma na Gasper? Umecheka?
Unajua uwaga ananiulizia hiyo sana na nisha kulikuwa mtu ambaye alikuwa na request atoe 10,000, mimi nichukue 5,000, wakula achukue 5,000, tutoe ngoma. Right? Hiyo ngoma haikuwezekana kutoka kwa sababu kulikuwa vitu ambavyo vili happen. Yeah. Ila mimi na kidogo tulikuwa tulishakuwa in process ya vitu kama hivyo, ila hakuwezekana. You know what I'm saying? Of course to get into this other shit. But kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba ikitokeaga one day ama kama inapangiliwa kutoka, then itatoka, but as of right now I'm on my own journey and he's in his own journey, and that's what it's about right now. So kama itatokaga then ilipangiliwa, na kama itatoka, which as of right now I don't see that happening anytime soon. Yeah.
Yeah, na kwa nini? Yani kwa nini you don't see that coming anytime soon?
Because everybody have their own shit going on.
Yeah.
As of right now, where I'm at, I don't think it's where they're at. Where they're at, I don't think it's where I am. And if we are, we just haven't crossed path yet. So kwa sasa kila mtu yuko focus na mambo yake, unajua. Kama hiyo.
Yeah, na like if you come up to like collaborations, songs, like which one do you think that you did the best on your side?
Ni nyingi.
Nyingi.
Na nyingi ambazo zipo hivyo sijazitoa. Ila kwa ngoma ambayo iko out kwa sasa, napenda mwanao mashabiki wamepokea kwa mikono miwili, ni High Level.
High Level.
High Level imeenda sana na imeenda vizuri. God amebless. Yeah, High Level kabisa.
Na ingine kitu kwenye High Level, unajua watu walikuwa wanavaa makabana sana au si mama nivo yani ma mbokole bole maboro.
Kabana kabana zina.
Yeah, so lakini High Level etiola na watu washimu hata kope kabisa chila cha ane chile tukutula bi ulu ise ana i wasa ino bana ati akutula i ulu sasa nunu suku ishile fashion na nike mwanzo wayo ile okinu mwembo wa High Level.
Yeah. High Level. Ya High Level ukishaangalia kwanza High Level. High Level ni imemotivate na pia imechange ama imeleta mwendeko mwingine. So tunaweza tukaongelea mavazi, of course, like you said, ile mavazi ambayo ilikuwa inside High Level, siku hizi watu wanaipiga kabisa. Siku hizi inaitwa High Level Star, wengine wanaitwa Zaga Star, wengine wanaita sijui Vibration Star, si unajua eh.
Vibration, yeah,
So ni kitu kizuri sana, na pia ni kitu ambacho tunafurahia sana, si unajua, ni kitu ambacho we're just happy about because that was our main focus, ni kujulikana kwa kitu kizuri.
Yeah.
So High Level imeenda vizuri, na it's not only that, bro, siku hizi kuna watu wengine wameshaanza imba kama Vibration kule, na watu wengine kabisa wanapenda jinsi naimba hadi wanataka kuimba kama mimi, na DM ziko nyingi tu za kunionyesha love, you know what I'm saying?
Yeah.
So yeah, High Level did a big part. So I'm always happy that they chose me to be a part of it, and I'm happy that I also delivered.
Yeah, sijui kwenye list yako ya watu kwa unataka uimbe nao in the future, like do you see yourself having a song with Nyagoman?
Nyagoman.
Yeah.
Yeah, yani tukiacha unafiki, Nyagoman ni mkali, right? Na ukali wake nikizungumzia, nazungumzia jinsi anajituma. Unajua mtu ukijituma hata wewe unaomba amae amae, bro, that ass inaenda. Hey. So jamaa anajituma sana, na ile kujituma yake ndio inafanya yeye awe pale ambapo yupo. So jamaa yuko fresh sana na God ambless, endelee kwa hivyo. Ila kifupi, kwa sasa akili yangu haijaa huko kabisa, na when I get to that point then nitafanya kazi nayo, ila kwa sasa nataka ni focus na mambo mengine. Yeah, na of course ngoma zipo tu, ngoma nyingi na kabisa kabisa, mkishaona mimi natoa ngoma na Nyagoman, then that's how it's supposed to be. Ila kwa sasa kabisa hapana.
Hivi lebo ya Z-Boy ina wasanii wake?
Z-Boy as in Z Baby.
Aha. Eh.
Z Baby sio level, label I mean, right?
Yeah.
Z Baby ni maneno ambayo mademu wananitaga ama tuseme jina ambayo mademu wananitaga.
Aha. Eh.
So hiyo Z Baby ni kama slogan pia, maana kuna Oya Laba Laba, kuna Afro Zaga, kuna Skibi, kuna Z Craze na pia kuna Z Baby.
Aha. Aha.
Hiyo Z Baby ni ya mademu.
Ah.
Ukishaona dem anakuja kwangu sijui hoe, let's take a picture, lazima niite Z Baby, hey Z Baby, can we take a picture?
Aha.
Au hey, I love this new song Z Baby. Au Z Baby, you look fine Z Baby.
Aha.
You know what I'm saying?
Yeah.
Ndio hivyo, ila sijana msanii, ila kuna dogo ambaye muda ukifikaga one day nita mpresent kwenu.
Ah.
Yule dogo kufaa sana, anaitwa Double B. Ya dogo anachana kinoma. No level za Emoda.
Eh, yani angali mazoezini.
Level za hey.
Yaani mazoezini ila bado hajafika level ya Emoda.
Lakini ashakuwa Emoda, eh. Yaani hiyo. Yaani hatari kabisa.
Emoda.
Eh. Alafu kuna mshabiki hapa anasema hivi kuna ubaguzi kwenye tunzo za Dafesa?
Kwa sasa sijui maana last year naweza nikasema last before that, unajua bwana, the more days go the more they improve.
Yeah.
Mwanzo ulikuwaga hivyo, unakuta the same person anapewa tunzo, alafu utakuta hajafanya the same thing, hajasema hajafanya anything good that year.
Ndio.
So I don't know what they look at mostly, but ukishaangalia qualification nyingi hawa wasanii wa kile kipindi hawakuwaga na kitu chochote kile ambacho wana qualify. Ila kwa sasa wanaangalia, na sio tu kwa sababu nimepata tunzo, ila pia maybe inaweza kuwa kwa sababu nimepata kweli, maana I deserved one.
Ndio.
But as of right now I don't think so. I don't think there's anything ambacho wanabagua kabisa, kwa sababu sio kitu cha mtu mmoja, ni kama team. So kama wote kama team wanakuja pamoja na mchuzi wafanye kitu, ana pick and choose who to give the tunzo to, then they know what they're doing, sio mtu mmoja. So yeah, I think they're just doing what's right in their eyes, which is okay, and we just need to keep supporting, because at the end of the day watu ambao wanasupport pia ni sisi, wanatusupport sisi. So yeah, I think they're doing good.
Na ukiangalia kile kipindi walikuwa na kudisi tuseme. Marapa walikuja wengi kukudisi nini na nini, lakini tukiangalia kwenye ile
Nomination.
nomination kuko we na Emoda tu. Sasa wale wengine walikuwa wanatuma diss tracks wako wapi?
Kulikuwa za nini? Kama GoldenLunda, tunaona midomo yake jinsi iko pink.
Aha.
Wala jamaa yake milomo yao chibo alumbakalo alitenda. Jamaa anakuwaga black, alafu midomo inakuwa pinki. Kuongea ongea ile ndio imechubua vile. GoldenLunda anaongeaga sana ndugu yangu. GoldenLunda anajua ukali wangu. Unajua ule jamaa anaimbaga hiyo anakuwaga na verse tatu, hizo verse zake ishakuwa miaka sijui minne mitano, unakuwaga hizo hizo tu. Wakisha freestyle hizo hizo tu. Alafu anajiforce sana kwa Khaligraph Jones yule. Yeah, GoldenLunda atulie. Yeah, na GoldenLunda sio akuwekwa sehemu yoyote, wasimwekaje hata the best anything. Ah, hafai kuwa on anything. Ba kuna kulikuwa dogo tena huyo Squeezer. Dogo ali do very good, but I don't think he's coming up as a rapper. I don't think he's coming up as a rapper.
Aha.
Ndio maana hawajampick wamchukua. Wale wengine ambao waliingia walitaka tu waende tu na muda kama sisi, si unajua, ila bado sana bado sana nahitaji practice.
Aha.
Hata GoldenLunda pia na Bin Justin. Bin Justin Mlonge, Bin Justin tale rapper, but yeah.
Kwa sababu ulisema Squeezer, nilifuatilia kidogo kuhusu yeye. Zaidi sana alikuwa kwenye kuimba na kurap, lakini zaidi sana kwa hivi ni ameenda ngambo ya kuimba, ameacha rap kwa sababu tunajua tena collaboration zenye anapiga ni zaidi sana ni kuimba tu, hakuna rap.
Ndio.
Ya, na najua aliimba na Hizd, ule mwimbo wao alipiga na Hizd na nani yule wa Mkambini yule
Kiza boy.
Kiza Boy, yeah. Ndo kwa ma kama Sambo,
He's the no, he's dead, right?
yeah, Hizd, yeah. Yeah, so najua kwenye kurapu wangeendelea ile ngambo, lakini watu wa mingi walimpokea kwa ngambo ya ule mwimbo wake aliotoa ule.
Darling.
Walimpokea zaidi sana as a singer, not a rap. Akisema itaende kwa kurap, watu hawatampokea vizuri kwa sababu washamzoea anaimba.
Yes.
Yeah, so vitu kama hivyo alichoose ngambo ya mzuri kwa ngambo yangu mie, sijui kama washabiki watasema aje au washabiki wako watasema aje, unajua. Lakini yeah, vitu kama na hivyo.
Yeah, size ni mimi ni Emoda tu. Sasa Emoda, acha kwanza ni mchane Emoda. Emoda mimi na Emoda tulikuwa vizuri sana, tunaongea.
Yeah.
And then mimi kupata tu tunzo. Maongezi kakatika. Jamaa simu zangu hapokei.
Alikubloki au
Yaani hata kublokiwa ningekuwa probably bro, I don't know. Jamaa hata nini maongezi yakaisha akanikata.
du? Ilikuwa serious yani.
Yani jamaa Kuma story anakuwa kama mwana anatupa vijembe kama dem. Vijembe kama dem nini.
Yani kuliko hata ile nani congratulation ya yani huyu dogo, maana tulikuwa tunaongea, kwa nini asinipigia nipe congratulation? There was none of that shit.
Ndiyo.
But at the end of the day, like, yani jamaa alionyesha unafiki after nilipata ile tunzo, right? And then kipindi kile akawa anakusanyisha madogo marapa hao ambao wanakuja, hao anaweka pamoja, sijui waje kushindana na mimi, yeye ndio anakuwa kama sijui head sijui nini.
Yeah.
Bro, Emoda man, do your thing bro, do your thing. Let's do a cipher, me and you and other rappers like Cheetah and all of them. Maana wote kwangu ni wadogo. Emoda okay, cool, tutamheshimu. Amesha play big role. You know what I'm saying? Siwezi nikamdisrespect to a certain level. You know what I'm saying? But Emoda kwangu ni dogo. Maana Emoda na flow yake hiyo moja na ndio hiyo ambayo anaendaga yeye tu.
Ndiyo. Moja.
You know what I'm saying? But me, I'm very versatile, bro. I'm everywhere. I am everywhere and I'm good everywhere. Everywhere.
Hivi tukisema ukutie wewe na Emoda kwenye IYCsigntv mu freestyle, nani unajua atamzidi mwingine?
Ya kuchanana. Mwite.
Bila kuandika, yani mna pull up tu na hapo hapo mnaanza.
Duda. Yani Bila fresh. Ila umwambie hivi, yasio yale maneno yake yale ambayo waga na rap rap yale yale tu. Maana waga ukishamnyima ile ukishamnyima zile verse zake, anakuwa na verse tatu ambazo anakuwa anatumikisha sana.
Maneno ya maombi.
Ukishamnyima zile, sijui atachana nini muda wa watu, sijui atachana nini. Ndio kwa mnamtesa.
Ukisema maneno yake tatu, huwa anatumisha neno gani na neno gani?
Verse, Sio neno tu, verse bro, I'm telling you. Yeye waga anaimba I'm not available Kasime. After that, mwisho mulo lebe nibitanda ngesiti. So shit like that. Yeah, ile verse waga na nani sana. Maana ile verse alinipaga pia ile same verse akampa Nazda.
Yeah.
Sasa nani atatoa ngoma sasa? Mimi au Nazda? You know what I'm saying? Yeah. So yani mkishamnyima ile, afu tufanye hivi. Mimi na yeye sijui ananichana na mimi namchana.
Yeah.
Ah, muda mtoto mdogo. Mtoto mdogo sana bro.
Yeah, na ukiangalia zaidi sana kulikuwa interview yenye ulifanya pale AZ, walikuwa wanakuulizia kuhusu Mwademu hivi. Najua ushamkumbuka wewe mwenyewe unamjua, umtaje basi.
Mademu walikuwa wengi. Labda mni
Ha?
demu gani huyo? Maana walikuwa wengi.
Ah, ngoja nimtafute hapa. Ah, huyo hapa. Unamjua kwa jina?
Huyo Katerina.
Ah, utatuambia nini kuhusu Katerina?
Huyo Katerina ni mdada fulani ambaye yuko chill amazing sana, unajua? Ila ni marafiki tu, sisi ni marafiki. Ya, sisi ni marafiki, ni tuko sawa. Ni ex tu. Ex. Yani ex. That's it, ni ex tu. Kwanza si najua ashaolewaga yule. Kwanza ashaolewaga, eh. Ni ex tu.
Ex as a baby mama au ex tu as a
Hapana, mimi sijazaa na kata, you know.
Yeah.
Hapana.
Na muli like vilishaishia wapi yani? Vitete vivyo.
No, mimi na kata. Ilikuwa tu ugomvi tu hapa na pale.
Yeah.
Mimi nakuwa toxic, anakuwa toxic. Unajua kufika hadi mambo ya kuchitiana, unajua sitasema nani alichiti mwenzake, kulikuwa hadi mambo kama hayo.
Yeah.
Sasa hivyo ni mwanamke mzuri ambaye iko fresh and everything, but I'd rather not talk about her, bro. I'd rather not talk about her, but iko fresh ni ex ni tunakuwa fresh.
Okay.
Yeah.
Yeah, tunasikia uko na ngoma uta drop siku ya The Festa. Na tutajari twa Kiswahili.
Mwanangu, hata ibembe tunaye mumu hivyo.
Yeah, tutarajie
Ah, tutarajie.
Tutarajie saa chinga siku ya The Festa.
Tutarajie. Tutarajie. Honestly, sina date ila itabidi toki August. Hiyo ni lazima. Fine girl itabidi toki August. The same month. So I just don't know, and I'm not sure that's going to drop exactly on the first day.
Ndio. Ndio.
I might Never know.
Wewe ni mtu wa masurprise, labda hauna vituko, una drop tu.
Yeah.
Ehe, lakini management yako inajitahidi sana wa ku promote ile ma music yako. Shout out to your management.
That's Ish Music anyway.
Yeah?
Wanaitwa Ish Music.
Ish Music.
Yeah.
Yani hiyo ishi kama ile ya Kiwembe ish au Kiingereza.
No, Ish ni jina.
Yaha.
Ish ni jina la mtu.
Ish.
Ish. Ni jina la mtu.
Ish, yani la ish ya mebembe la ish.
Ish Music. But at the end of the day tunaitwa Tall. Tall inaitwa Think Out Loud.
Aha.
Think Out Loud. So it's Ish Music Tall. Think Out Loud.
Okay.
Yeah. So Ish ndo distributor na pia ni yeye ndo anasimamia muziki wake, so inakuwa Ish Music. Ile Tall ni Think Out Loud. Yaani sisi ni wasanii ambao tuna think out loud. Ndio.
Ah, yani idea shilabo cha mcheni we ila ni pete ish. Itete hiyo.
Hivyo hivyo lakini na achichabo tumukeka lola bana ba minuno balecha otimi laba laba na mastis and the guy no be gara oyo.
Yeah.
Shit, man.
Ule mwisho ule voice yalobe ya ule. Toli usela voice.
Ai, ule ni dada yao. Ni dada yao ule akiwa ananiambia jinsi mimi ni msanii mkubwa, sijui anapenda jinsi naimba. Afu ule ndo alikuwa na tabia kuniita Z baby.
Ah.
So mademu mwingine akawa ananiita Z baby.
Yani echo chinu achi. Yani alosakela.
Kule kule.
Ah! Mtu mbaya. Asa ule inge verse yalobe ala. Nateta wenu. Nwenda yobe nafasi kisha nabo oya washika leo.
I could be the king.
Kingi. I live if I go. Tete.
Tell your backup that backup dancer not to talk. He a kid life's born. He a bitch, ain't nothing new.
Ah.
That's it.
Yani icho ngoma nali ane yo asini mungwelila nalo tumete mama ne masama bele bino. Ngofikiria uno jamaa na wela ben. Nocholola Yakobo uyo alocho explique yo. Ocho ele vino awa mutenda bino, awa mutenda bino. Devo yongo chubine yake nafasi yonge hawa mutenda no mutenda no mutenda bino. Ole nafasi walo shout out Devo nya walo shout out wewe out ya. Ole nafasi ya. Sasa lakini mwembo shimueleweyo anembo mbakalwa maneno mabile shimu manya emo going on behind the scene. I think voice, you rap like, you rap better than my, you sing better than my brother. Uli mwisho na uno jamaa na voice abeera. Ay, ana hatari kabisa. Lakini
But it's all love though. It's all love to be honest.
yeah.
It's all love. It's nothing deep for real, for real. It's only like this because it's like this, but it's not like at the point where we could hurt each other, you know?
Yeah.
Yeah.
Sawa kabisa na zidi push toleo nike bashabiki mu support IYC ano to olonda lunge lusuku toshibe in town nike sune ano lungu osepa chobe obe nike wana show soon the first also ni lazima ile lazima oye also. Yeah, so yeah. Neno la mwisho lona bashabiki wa IYCsigntv na boy bashabiki pia.
Mashabiki wa IYcsigntv, muendelee kuangalia na kusupport TV hii, maana inatupush wasanii na pia it's not just wasanii, naletea habari na news mpya na pia njema. Ni vizuri sana tukisha kamatana pamoja, tusapotiane. It's very very good. Na kingine ni kwamba mashabiki zangu, asanteni sana man, y'all been real, y'all the realest. Shout out to all of y'all Z babies, Z Nation, shout out to all of y'all. Y'all been lit. And yeah, endelee tu kunisupport mimi mtu wenu, mdogo wenu, boyfriend wenu kwa madem, lakini mimi boyfriend wenu ase. Na pia mimi ni kaka yenu, ndugu yenu, mdogo wenu, mtoto wenu kama hivyo.
Ya watazamaji wa IYCsigntv, toshi na guest wetu wa Molomanga, msanii wa trendy manga eno ikyanga, ochina kyo ochiwa AFRO ZAGA na mtangazaji wa basho uchiwa isusu nyumbo cha belo bero nombo King Bullet Proof nyama nyami obe kile kibano tiko wana masalama onkyo lwa divongo wana antikomo tushike osita chino siko chino abilende kaka mpya All Star, Balotelli Kirikou, tuko bien.